Vipi mzee,
Haina kwere ndugu yangu, poa sana.
habari za masiku?
Ase hamna hata kwere ndugu yangu, tunamshukuru Mungu.
Umepotea hapa mjini, uonekani.
Nipo ndugu yangu, ase michakato ni mingi huku kule.
Eh, okay. Kwa watu ambao wanamfahamu Majanaba kwa sasa anajihusisha na nini? Maana amekuwa adimu sana Arusha mjini hapa.
Niko tu nile nimeamua tu kukula na kufanya mambo mengine tu kama kawaida hivyo hivyo. Mbishe zangu ndo hizi hizi matangazo, ukiwa na tangazo ukija tukapiga kazi, mambo yanaenda, kanipa mbishe, tunapiga kazi, hamna noma.
Okay.
Napiga mbishe zangu hivyo hivyo mdogo mdogo ndugu yangu. Wala sijaleilo, niko zangu focus.
Hivi Majanaba, na wewe ni mdudu au wewe sio mdudu?
Jamani wadudu chuga ni wadudu. Mimi ni mdudu, haina hata kwele kwechea, mimi ni mdudu.
Okay. Majanaba, nataka uniambie tu kuhusiana na kiatu chako ambacho nakiona kama vile viko tofauti. Ni ulipenda udesigniwe hivyo au katika fekechenism zile moja na mbili ikawa ni gani?
Lakini kila mtu anao style yake. Mimi napendaga style hii maana kutokana na nini? Naona ndo imemata, yani nakuwa niko kipekee pekee ndugu yangu.
Okay.
Dingili.
Mbona sasa vinaonekana kama viko tofauti fulani hivi?
Ni kweli viko tofauti fulani kwa sababu ni vya kulia vyote.
Ni kwa nini uliamua viwe vya kulia vote?
Dingo. Kwa sababu ndo hivyo hivyo nimekutana na upepo wangu na nini na nini, raia kanibariki, la dogs kaniambia Majanaba tingishie, nikaona hamna hata kwele kwechea, acha ning'arie.
Ulivinunua vikiwa hivyo au uliagiza pia?
Nilibarikiwa, akisema nimebarikiwa ni mtu kanibariki kutokana na nini? Hata waweza kufanya biashara wala kumuuzia mtu. Huwezi mtu hawezi kununua kitu cha, lakini kaona hata mimi nakuwa ni nini? Ndo lifestyle yangu nitoke vipi?
Okay. Majanaba sasa hivi ana watoto ngapi?
Kama ndangu. Mimi kama mimi na kachali kamoko. Dingili.
Huyo ana umri gani sasa hivi?
Kachali kana miaka 5 kako na mama yake huko fasi ya mambalimbali huko chini Mangalimi.
Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Okay. Majanaba, ni kwa nini kwa pale Marekani msanii anayekuvutia zaidi ni Lil Wayne tofauti na wasanii wengine?
Kutokana na mimi kipindi hicho na wakati nimemsikiliza nilitokea kumkubali sana. Ndugu yangu.
Wimbo gani kutoka kwake unakuvutia?
Kuna nyimbo yake jamani kama ile nyimbo ile ya nani walikuwa wamefanya featuring wengi sana. Ile ya iko na kina Ricky Rose, iko na kina nani jamani. Nimemtoka kidogo jina la wimbo lakini
Unaweza ukatuchania kidogo?
I make it rain on the walls, I make it rain, I make it, oh, make it rain on the walls, I make it rain, I make it, oh. Lakini si mnajua kuna tukio la kueleweka. Nampenda sana Mama Madam la tomorrow kesho. Ni Bongo Star Search BSS. Nitaenda kweli nitatisha na kutisha, sitataka kuwa nyuma na mimi nitataka kukimbiza ule upepo wangu jamani.
Vipi PDIDDY pale Marekani haja kuvutia?
Ulaze kunivutia maana sasa mimi kama natumiwa kwa mambo yale, haiwezekani watu wote wale wakuchukie, wengi wape au unasemaje?
Okay.
Tabia zake ni hizo tabia za kinani za kinyang'au nyang'au. Haizi nivutia yule, inabidi tu ni adabishwe, apigwe huko maprison na yeye nani anyooshwe katika mstari, aambiwe kwanza dunia haiendi hivi, watu wanaenda hivi. Yale madau yake kwa nini asingewekeza katika kusaidia watoto yatima na katika kuwekeza katika mambo mazuri? Hata jangezidi kumbariki na kuendelea pia naye kumpa ustaa mkubwa na kuwa na mafansi wengi, lakini kwa ujinga huu amepoteza jamani.
Umetuambia kesho utahudhuria BSS, au una lipi la kumwambia Madam Rita?
Kweli la kumwambia kwamba Madam Rita anapambana sana katika tasnia hii ya Bongo Star Search BSS, na katika kupambania ni ili kumnyanyua kijana ambaye ana kipaji ili aweze kufika mbali na aweze kupata mtonyo wake, hata kama hujashinda au hujafikia lile lengo la kushinda au hujaniaje, lakini yule madamu anakufungua kitu. Labda aidha wewe pale pale unaweza ukaenda ukapata upepo wako, labda kwa nyimbo wako ulioimba, utana msanii mwingine akakuelewa, kashangaa amekuita hata akakupiga hata backup wa kurekodi na mambo akawa gudi gudi.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako.
Kwa mashabiki zangu nawaambia jamani, Markuba kama Markuba, Markuba yuko na anaendeleza harakati zake. Mimi nawapenda na najua na nyie mnanipenda. Mungu atulinde na moja na mbili kwenye maisha yako, sio kamsahau Mungu jamani. Na katika moja na mbili Mungu ndo kitu ambacho jamani, pumzi hii naivuta ni ya nani? Mwenyezi Mungu amenipa. Sio tukamsahau Mungu kwenye hii maisha, kwa sababu ukimsahau kaenenda kombo tu ndugu yangu. Na yeye siku atakapokuja ile siku ya kukupa hata maelekezo ya uponyaji na nini na kukubariki, akiona na wewe umemwacha kando, utajikuta kama vile devil ni kama vile simba ngurumaye jamani. Yeye ni anachinja na kukili tu. E bad boy, kill him, kill him. PDIDDY, acha hizo staili yente yente.